Today you read the words of God will help your life
Ninaamini kwamba usomaji wa neno la Mungu leo utakusaidia katika maisha yako
and change your life.
na kuyabadilisha maisha yako.
And so your life is not fail, but successful life.
Na baada ya hapo maisha yako hayatakuwa maisha ya kushindwa tena, bali yatakuwa ni maisha ya kushinda.
Okay, today we talk about the possibility in Jabez prayer.
Leo tutasoma, tutajifunza habari za mafanikio katika maombi ya Yabesi.
Okay, in the firstly, I want to somebody volunteer to read Bible.
Na katikati yetu ningependa nipate mtu wa kuwa anasoma maandiko haya.
Okay, how many people you have Bible?
Wangapi mnazo Biblia? Inua mkono wako juu.
Because and we have a lot of Bible words. I just give you one, one, one. When I say you read, you read, you read, you go.
Kwa tuna maneno mengi ya Mungu ambayo ningependa tu yagawane katikati yetu. Nikisema usome, unasoma mara moja na tunaendelea.
Okay, the pink lady, Matthew chapter 6, verse 24.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Oh, he talked about that. He said you can't serve two masters.
Yesu anasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili.
You serve God or serve money.
Lazima uchague umtumikie Mungu au utumikie pesa.
Okay, now I tell you, you can't serve two masters. Maybe the master is your business. Do you want to serve God or serve your business?
Kwa hiyo anasema kwamba huwezi ukawatumikia mabwana wawili. Inawezekana biashara yako ndiyo bwana.
But if you only can serve God, but your life, who you want to put firstly?
Kama unataka kumtumikia Mungu, ni muhimu sana kuelewa katika maisha yako ni nani ambaye utamweka wa kwanza.
If we serve God,
Kama tutamtumikia Mungu,
we can live rich life.
tutaishi maisha ya haki.
Okay, we are Christian, we are serve God, so we have to be poor life. No, we can serve God. We still can have money.
Baadhi ya watu hudhani kwamba unapomtumikia Mungu utakuwa maskini. Hapana, tunaweza tukamtumikia Mungu na hapo hapo tukawa na pesa za kutosha.
Yeah, so you have to put your position in first position number one in your life. This is first position. Who is your first position in your life?
Kwa kila kinachoweza kuamua ama kuongoza maisha yako inategemeana ni kitu gani kilichochukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Hicho ndicho kinachokuwa na nguvu kwako.
Your eyes focus on God in the heaven or focus on the earth, your business.
Kuna mambo mawili: macho yako kuangalia mbinguni aliko Mungu au duniani iliko biashara yako.
And if God is not in your heart, the first position, everything not tear apart from your life.
Kama je?
Everything, if God is not first position in your life, everything will tear apart, broken.
Kama Mungu hatakuwa amechukua nafasi ya kwanza katika maisha yako, kila kitu unachofanya hakiwezi kusimama, kitaharibika.
If the God is number one in your life, then you trust God.
Kama Mungu atakuwa ni namba moja katika maisha yako, basi wewe utamtegemea ama kumtumaini Mungu.
One day, everything will come together.
Siku moja ukimtumikia Mungu, mambo yote yatakaa vizuri.
If you serve God, you don't have a success life. This is liar.
Nataka nikwambie, kama unamtumikia Mungu na haufanikiwi, kuna tatizo mahali fulani.
I serve God, I have a success life.
Ninamtumikia Mungu na nina maisha yaliyofanikiwa.
I'm not poor, I'm rich in God.
Na kuambia hakuna masikini na tajiri ndani ya Mungu.
When I more serve God, I have got more money.
Bado.
I have more, I serve God more, I receive more money.
Mimi Ninapomtumikia Mungu zaidi ndivyo napata pesa zaidi.
Serve God is good things.
Kumtumikia Mungu ni jambo jema.
If the four things in your life is something, this is called idol.
Kama kitu fulani ndicho kimechukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, hicho kitu kinaitwa ibada ya sanamu.
Idol can be person, can be things.
Sanamu inaweza ikawa ni mtu au inaweza ikawa ni kitu cha namna fulani kwenye maisha yako.
Okay, second daughter.
Dada wa pili.
La and Exodus, Kutoka. Kutoka 20 la
Exodus 20
and 4 to 6.
mstari wa 4 hadi wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 4, sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 6.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
He said you can't worship the God in the earth or in the heaven.
Biblia inasema ya kwamba huwezi ukamwabudu Mungu mbinguni na hapa duniani.
You can't worship God under the water.
Huwezi ukaabudu sanamu ama miungu iliyoko mbinguni ama juu ya nchi ama chini ya maji.
Everything is their God position is called idol.
Na kitu chochote kinachoiba ama kuchukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako kinaitwa sanamu au kinyago kwa lugha nyingine.
We can worship simu. We kaka every day simu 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 simu. So simu is a position number one. It's not God.
Kwa hiyo hata wakati mwingine unaweza ukajikuta unaabudu simu kila wakati, simu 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 simu. Kwa hiyo kama simu imechukua nafasi ya kwanza kwenye maisha ya mtu yule, basi hiyo nayo pia inaitwa ni sanamu.